Tangazo la kuwepo kwa virusi vipya vya Omicron vinavyoaminika kuwa sugu zaidi vimeleta hofu kwa mataifa. Wengi hawajasahau dimbwi la kiza ambacho ulimwengu mzima ulitoswa na homa ya korona mwaka 2019. Kiza kilichoathiri wakubwa kwa wadogo, athari zake zikihisiwa katika chumi zote ulimwenguni. Mataifa yanayoendelea yakijizatiti kuhakikisha wananchi hawajafa njaa, huku mataifa yaliyoendelea yakikodolea umaskini macho.
Na tunataka kuhimiza watu wote waendelee kufuata hizo kanuni za kujikinga na ugonjwa wa COVID-19 sababu wataalamu wametuelezea kwamba tukilengeza kamba kuna uwezekano wave ya tano inaweza tokea na watu wetu waumie. Mojawapo za zile.
Ni taswira ambayo kumbukumbu zake zinawatoa wengi kijasho chembamba, kwani namna moja ya kusitisha msambao wa korona ni kusitisha mchanganyiko wa umma, kumaanisha kukomesha biashara za aina yeyote, kwa kifupi kufunga uchumi. Shirika la Afya Duniani limetangaza hofu kuu kwamba aina hii ya virusi vya Omicron ina usugu wa chanjo, kumaanisha inaleta madhara hatari kwa waliochanjwa na wasiochanjwa sawia.
Pia nahimiza watu wetu tujitokeze, sababu tunajua tunaelekea msimu wa Christmas, na sana sana venye nao tuliona President wa Kenya Uhuru Kenyatta aliweza kufungua nchi ama aliondoa zile curfew, na tunatazamia ya kwamba tukifika hii msimu ya Christmas watu wengi watakongomana, aidha wakienda kwa makanisa, wakienda sehemu za starehe, pia wakiwa na family gatherings. Kwa hivyo ni mzuri before tufike Christmas watu wengi iwezekanavyo wakuwe wamepata hizi chanjo, ndio tukuwe tunaweza jikinga hii ugonjwa ile fifth wave isianze.
Aina hii ya virusi iligunduliwa na watafiti wa kimatibabu nchini Afrika ya Kusini, chanzo chake kikiaminika kuwa mataifa ya kusini mwa Afrika. Mabadiliko ya virusi hivi vya korona au kipenda mutations yanazidi kuletea wanasayansi wa kimatibabu utata, kwani inamaanisha kuwa itakuwa vigumu kutegemea aina moja ya chanjo kwa aina zote za virusi, kwani jinsi virusi hivi vinavyobadilisha maumbile, mtindo wa kuvikabili unapaswa kubadilika pia. Damaris Kitavi, Undugu TV.